Karibuni tena katika somo la kujifunza ujasiriamali. Somo la leo linasema tofauti baina ya ujasiriamali na biashara. Jina langu ninaitwa Mwalimu Baraka. Somo la ujasiriamali ni geni katika nchi yetu ya Tanzania, hivyo watu wengi hawawezi kulitofautisha na biashara. Hii ni kutokana na kutokufundishwa katika uhalisia wake. Ujasiriamali ni nini? Ujasiriamali ni uwezo wa mtu wa kubaini fursa, pia ubunifu unaokwenda sambamba na kujiamini na uthubutu wa kupambana na changamoto ili kufikia mafanikio. Biashara ni nini? Biashara ni shughuli yoyote mtu anayoifanya ili kupata faida. Yaweza kuwa ni kununua na kuuza au kuzalisha bidhaa fulani au mifugo au mazao fulani kisha kuyauza ili kupata faida. Sasa kuna aina tatu za ujasiriamali. Moja, ujasiriamali biashara ambao hulenga kupata faida. Pili, ujasiriamali huduma ambao hulenga kuboresha huduma kazini. Tatu, ujasiriamali jamii ambao hulenga kuielimisha jamii ili kupata ufumbuzi wa changamoto za jamii hiyo. Unajua, watu wengi wamekuwa wakifanya shughuli za kununua na kuuza ili kupata faida ama kuzalisha bidhaa fulani na kisha kuuza. Hivyo wanadhani ndio ujasiriamali. Kimsingi huo sio ujasiriamali kamili. Pia wakufunzi wengi wa somo la ujasiriamali wamekuwa wakiwaita vijana na kuwatoza fedha za viingilio na kuwafundisha utengenezaji wa bidhaa kama vile batiki, sabuni, keki ama ufugaji wa kuku, sungura na kadhalika, au hata kilimo cha mazao kama vile tikiti maji, nyanya na kadhalika. Kimsingi huo sio ujasiriamali kamili, bali ni sehemu ndogo tu katika kipengele kinachosema uzalishaji wa bidhaa kijasiriamali kinachopatikana katika ile aina ya kwanza ya ujasiriamali, yani ujasiriamali biashara. Kwa hiyo mafunzo hayo hayatoweza kumsaidia kijana, maana hayampatii wigo mpana wa kujipambanua kiakili na kuwa mjasiriamali kamili. Hivyo ni sawa na kumpatia nyavu kwa muda au kumkodisha nyavu na ukamuonyesha mahala fulani tu pa kuvua aina fulani ya samaki na kisha ukaondoka na nyavu zako. Hivyo utakuwa hujamsaidia. Akitaka tena kuvua samaki aina nyingine itabidi akufuate. Ili mtu awe mjasiriamali ni lazima mfundishe mambo ya msingi. Unajua yapo mengi, lakini hebu tuangalie japo manne tu kulingana na ufinyu wa muda. Kwanza lazima mfundishe namna ya kutambua fursa. Unajua fursa ni nafasi iliyopo kati ya hitaji kamili la jamii na jamii husika. Lakini pili, mfundishe ubunifu, na hapa utamfundisha namna ya kubuni biashara. Unajua watu wengi wameshindwa kufanya biashara kwa sababu wanaiga kwa watu wengine biashara wanayoiona, na hivyo wanapokuwa wengi katika aina hiyo ya biashara, basi mara nyingi wateja huwa wachache, na hivyo mtu biashara kuporomoka. Na hapa tunalenga ubunifu katika ule ubunifu unaoanza au ubunifu unaoendelea. Na tatu, mfundishe namna ya kupata wazo zuri la biashara. Unajua kimsingi kila mtu anakuwa na mawazo ya kufanya biashara mbalimbali, na tathmini ya kina ikifanyika, huyu mtu atapata wazo zuri, na hilo wazo lenye vigezo sahihi akilitumia atafanya biashara yenye mafanikio. Na nne, umfundishe namna ya kubadili rasilimali zinazomzunguka kuwa biashara au mradi katika jamii husika. Kwa hiyo unapofanya hivyo au unapomfundisha huyu mambo haya japo manne haya, utakuwa ni sawa na kumpatia nyavu huyu mtu na ukamuonyesha maeneo yote yanayopatikana aina zote za samaki, na hivyo huyu mtu anaweza akavua kwa wakati wake kulingana na hitaji lake. Maana kwa kufanya hivyo utakuwa umempatia wigo mpana wa kujipambanua, kisha akaamua ye mwenyewe azalishe nini, na kimsingi huu ndio dhana kamili ya ujasiriamali. Basi mwisho, hebu tukutane katika kipindi kingine kitakachosema namna ya kutambua fursa. Asante.